Mtoto wake na kunifanya mtumishi katika nyumba yake. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu Baba. Ninajua ni kwa sababu ya upendo wake na neema ya ajabu katika maisha yangu. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu, madhabahu yenye majibu. Huyu Mungu ninampa sifa. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Shangilia Yesu. Haleluya. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kunipatia baba wa kiroho ambaye ndiye mwangalizi wa safari ya maisha yangu ya wokovu na utumishi hapa duniani, Reverend Edward Amri. Baba, ninakupenda, ninakushukuru kwa kuniombea, ninakushukuru kwa kunifundisha, ninakushukuru kwa kuniongoza.
Amen.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mpe Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Mitume, wachungaji, wainjilisti, manabii, shangilia Yesu.
Ehe. Ndio. Hallelujah.
Waimbaji, vigelegele kwa Yesu.
Ehe. Pokea kwa jina la Yesu.
Ninaona uwepo wa Mungu hapa.
Hallelujah.
Ninaona nguvu za Mungu hapa.
Ndio, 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 ndio.
Yesu yuko katikati yetu.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yuko katikati yetu.
Kabisa.
Yuko katikati yetu.
Amen.
Yuko katikati yetu. Yuko hapa.
Amen. Yesu. Hallelujah.
Karibuni tuketi. Anayeongea na wewe anaitwa Olivia Edward. Ni mtoto wa Akuzam. Maanake aliokoka katika madhabahu hii akampokea Yesu wa kweli. Huyo Yesu yuko kwenye maisha yake akimuongoza kwa karama na vipawa. Haleluya. Na wewe Mungu amekuleta hapa kwenye hii madhabahu upokee neema. Na utapokea kwa jina la Yesu. Praise team, Mungu awabariki. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Ushers, Mungu awabariki. Mpiga kinanda, Mungu akubariki. Watu mnaompenda sana Yesu, Mungu awabariki. Karibu katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu ya kinabii. Mdogo Aika, Mungu akubariki. Pigia Yesu makofi. Karibu katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu ya kinabii. Haleluya. Yesu yuko hapa leo akuhudumie, akuponye, akufungue, akueleze unachotakiwa kufanya mwaka 2016. Bwana apewe sifa. Tuko katika mwendelezo wa somo letu ambalo baba yetu anatufundisha la kujua upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu, kujua upendo wake katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ili uweze kujua upendo wa Mungu, inatakiwa uchukue ile hatua ya kumpa Yesu maisha yako, yani kupokea wokovu. Bwana asifiwe. Mungu ni upendo. Upendo huu uko ndani ya Yesu. Haleluya. Ndani ya Yesu kuna vipawa na karama, kuna kila kitu. Ili uweze kupokea upendo wa kimungu ni lazima uokoke na usimame, na inatakiwa ukue kiroho. Bwana asifiwe. Usibakie tu mtoto mchanga ambaye hivi mtoto wako akizaliwa ukimwona atambai, akai, atembei, asimami, sitahangaika kwa madaktari. Na Mungu wetu anataka tukue kiroho. Haleluya. Ulivyookoka baada ya miaka 10 usiwe vile. Haleluya. Na iko maarifa ya kuweza kufikia upendo wa Mungu. Kuna aina tatu za maarifa. Bwana asifiwe. Lakini leo nitakueleza maarifa moja ambayo kwa lugha ya Kigiriki maarifa hiyo inaitwa epignosis. Bwana asifiwe. Utaweza kujua upendo wa Mungu kwa kuwa na maarifa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kila kitu unachokitafuta kiko katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Epignosis ni nini? Epignosis ni maarifa sahihi ya Mungu yaliyokamilika, hayana kujaribu wala kukisia ama kubahatisha. Bwana asifiwe. Ni utambuzi wa hali ya juu sana na ujuzi wa uhalisia wa mambo ya kiroho. Nimesema utauona upendo wa Mungu kwanza kwa kuokoka. Amen. Ukiokoka, Yesu anaanza kujifunua kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anafukuza mapepo ya ulevi, ya uzinzi, ya kushindwa, ya kukataliwa. Haleluya! Akiingia ndani yako hautakuwa kama mwanzoni. Haleluya! Maarifa haya ya ufunuo unayapata baada ya kutafakari neno la Mungu kwa muda mrefu sana katika roho, na leo wewe utaweza hapa kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu ni roho. Ili kumjua lazima uingie patakatifu, na anayeweza kutuingiza ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana asifiwe. Maana yeye ni Mungu, anakaa katika roho, yeye ndo atatusaidia. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu wako, anatusaidia udhaifu wetu. Ili uweze kupokea upendo wa Mungu na kumjua Mungu lazima uingie patakatifu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, fungua pamoja na mimi Biblia yako. Uwe na tabia ya kubeba Biblia yako unapoenda katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Hata simu yako unaweza kuweka Biblia siku hizi. Amen. Yohana 4:23 na 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Nimesema utauona upendo wa Mungu kwa kuwa na hii maarifa katika maisha yako. Anasema hii maarifa sio maarifa kujaribu jaribu na kukisia kisia mambo na kubahatisha. Kwanza nikukumbushe, baba yetu alitufundisha hapo nyuma. Anasema chochote unachokitafuta kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Unatafuta mke, ingia katika ulimwengu wa roho. Unatafuta mume, ingia katika ulimwengu wa roho. Unatafuta kazi, ingia katika ulimwengu wa roho. Unatafuta amani, ingia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema Mungu ni roho, na wanaotakiwa kumwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Hii maarifa ya epignosis itafanya kazi kwenye maisha yako ukitembea katika roho. Haleluya. Baada ya kuokoka usikae kimwilimwili tena. Inatakiwa maisha yako yawe katika roho. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho wa giza ambao una mapepo na majini na mambo mabaya. Ulimwengu wa roho wa Mungu kuna malaika, kuna Roho Mtakatifu ndiye mtawala katika ulimwengu huu.
Amen.
Hapa. Mungu ana shida na wewe, ndio maana akakuleta hapa. Anataka kubadilisha mambo kwenye maisha yako. Anataka utoke kwenye mfumo wa kawaida uliokuwa umeuzoea, ukae utembee katika Roho. Baba atakapokuwekea mkono ubarikiwe, na usizunguke zunguke kwenye makanisa tena. Na leo kwa neema ya Mungu kila aliyeko hapa atapokea neema ya kumwabudu Mungu tofauti na alivyokuwa. Haleluya! Utamwimbia Mungu tofauti na ulivyomwimbia mwaka jana.